Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadil Amin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislam, leo tuko katika maendelezo ya kipindi chetu hiki cha ahkamu za kudiriki swala. Kwa hivyo leo tuko katika masala ambayo kuwa ni muhimu sana kuyafahamu tayari, hasa kwa imamu ambaye kuwa anawaswalisha watu, basi anapaswa ayafahamu masala haya muhimu kabisa. Al-imamu in kana fi tashahhudi thani, imamu akiwa yuko katika atahiyatu ya pili, kwa maana atahiyatu ya mwisho katika swala, na akawa anataka kutoa salamu, na kashaimaliza ile tahiyatu au ndio yuko mwisho, anataka kutoa salamu. Fadakhala rajulun, akaingia mtu katika swala ile ya imamu. Wa ahassa bidukhulihi, na imamu akahisi kwamba kaingia mtu katika swala, kuna maamuma akaingia katika swala, basi lahu an yutila fi dua, anachotakikana au inafaa kwake yeye kurefusha dua ile ambayo kuwa inasomwa baada ya atahiyatu ya pili, hatta yatamakkana dhalika dakhilu min allihaqi biljamaa, ili yule ambaye kuwa ameingia aweze kuipata ile jamaa. Wa amma in kana al-imamu fi halati rukui, ama imamu akiwa yuko katika hali ya rukuu, wa ahassa bidukhuli shakhsin, na akahisi kuingia kwa mtu, fala yanbaghi lahu an yutila fi rukui, haipasi kwake kurefusha rukuu, liyatamakkana dhalika ad-dakhilu min idraki raka, kwa ajili tu apate yule alioingia kuidiriki rakaa. Fakad jaala lahu shar'u alhanifu sabila, kwa sababu huyu yeye ameshapewa njia nyingine na sheria, bi an yadkhula ma'a al-imam, aingie pamoja na imam, wa yusalli ma adraka, na asali alichokipata, wa yaqdi ma fatahu, na alipe kilichompita. Ama yule mwingine ambaye alikuwa ni katika tahiyatu ya mwisho, ni kwamba yule akitoa salamu imam, ni kwamba ile swala yeye hajoidiriki. Mfano, salla imamu bi unasin jama'atan salata al-asri, mtu amewaswalisha watu jamaa katika swala ya al-asri. Wa indama intaha min qira'ati tashahhud athani, alipomaliza kusoma tahiyatu ya pili, ahassa bidukhuli shakhs, alihisi kaingia mtu. Fahal lahu an ya'tiya bidu'ain akhar, je, anaweza kusoma dua nyingine ili yatamakana dhalika ad-dakhilu, aweze kuupata yule alioingia, min al-lihaqi bil jamaa, yani kuipata ile jamaa. Jawabu ama njia katika masala kama haya, naam lahu dhalika, inafaa kufanya hivyo, ka an yad'u bidu'ain ma'thur, kama kuomba dua ambayo kuwa imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ziko nyingi ambazo kwa dua zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo anaweza kusoma mfano dua kama hii: Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafuru arrahim. Hii ni dua imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ala dakhil, na yule aliyoingia, an yadkhula ma'al jamaati, aingie pamoja na jamaa katika tahiyatu ya pili, na atasoma tahiyatu ya pili mpaka mwisho ya swala ya Mtume, ila khitami salati nabawiyya, mpaka mwisho wa swala ya Mtume. Na baada ya imamu kutoa salamu, atasimama yeye kwa ajili ya kulipa kilichompita. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelimishe tusiyoyajua na atujalie kuyafanya kazi tunayojua. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.